Amesema rahimahullah kwamba jaa alislam wa ahlu ljahiliyati yakrahuna aluntha wa yubghidunaha, umekuja Uislamu hali ya kuwa watu wa zama za ujahilia, kwa maana wale ambao hawakuwa Waislamu kipindi kile, walikuwa wakimchukia mwanamke na walikuwa hawampendi kabisa. Yaani zama zile ilikuwa zimetawala ujinga huo wa kwamba mwanamke si lolote si chochote katika jamii, lakini Uislamu ukaja kumkomboa kutokana na idhlali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratu Nahli aya ya 58 katika kuelezea namna ambavyo hali zilivyokuwa wakati huo wa ujahilia, amesema wa idha bushira ahaduhum bil untha, na anapopewa habari mmoja wao kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, hubadilika uso wake na kupiga weusi, hali ya kuwa anahuzunika kabisa na amejawa na hasira. Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa umepata mtoto wa kike, anakasirika. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha ficha kwa watu, hataki aonane nao, anaona haya, anaona aibu kutokana na jambo baya alilobashiriwa. Sasa hali hii iliwapelekea mpaka ikawa wanaona bora wamzike yule mtoto wa kike ili ile aibu isije ikaenea katika mtaa. Kwa hiyo fayudfinunaha wa hiya hayya, walikuwa wakimzika hali ya kuwa yuko hai kabisa. Faharama alislamu dhalik, kwa hiyo Uislamu ukaja kuliharamisha jambo hilo, ila raf'i sha'niha wa daa ila raf'i sha'niha wa tahqiqi karamatiha. Uislamu sasa ukaja kutukuza jambo la mwanamke na kuutukuza utukufu wake na heshima yake. Kwa hiyo mwanamke kabla ya kuja utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali hiyo, hapendezi katika jamii, anaonekana kwamba ni kama vile ni mzigo katika jamii, au ni mtu ambaye anakuja kutia dosari katika familia. Sasa ndio maana walikuwa wakimchukia, walikuwa wanamchukia, wanaona kwamba ameleta idhlali. Sasa mpaka inapelekea jambo hilo la kumzika hali ya kuwa yuko hai. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema katika Sura Takwir kuanzia aya ya 8 mpaka ya 9, amesema wa idha almaw'udatu su'ilat, na pindi yule mtoto aliyezikwa, mtoto wa kike aliyezikwa yuhai, atapokuja kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani ameuliwa mtoto yule. Itafikia siku hiyo atakuja kuulizwa huyu, kwa nini wewe umemuua mtoto wako wa kike bila ya dhambi yoyote? Sasa hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameieleza kwa sababu yalikuwa yakitokezea mambo haya. Sasa hapa kuna kisa ambacho kinasimuliwa sana, ningependa kutanabahisha kwamba Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipokuwa katika zama za ujahilia alikwenda akapewa na yeye taarifa kama hii ya kwamba amepata mtoto wa kike. Basi alichukia na akaamua kwenda kuchimba shimo huko huko, akaondoka na mwanawe pale Maka, akaenda mbali huko akachimba shimo akawa anamfukia yule mtoto. Sasa yule mtoto kutokana na mapenzi ya mzee wake, basi ule udongo uliokuwa unamrukia tena Omar anampangusa yeye. Nafikiri tuliwahi kukisikia kisa hiki. Sasa kisa hiki sio kisa sahihi, kinasimuliwa tu, lakini sio kisa sahihi, haikusihi hiyo kutoka kwa Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kuyafanya mambo kama haya, lakini ni mambo ambayo yalikuwepo katika zama hizo na watu wa ujahilia walikuwa wakiyafanya, na ndiyo maana yakakemewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Ya kwamba wale waliozikwa waliokuwa hai watapokuja kuulizwa kwa dhambi gani wameuliwa.